Kwa primary mamode tu aliamua hawa watoto hawapiti, so hii kutoka saa 8 hadi saa 10 hakuna kitu ingine tutafanya, tutawalalisha wote class 8 green, blue na yellow, tuanze kuwanyorosha.
Kwa nini?
Ati juu hatupiti, we are being lazy. Alipitanga naye na vitanda karibu sita, akamweka chini, ni mang'aa ng'aa, unasikia tu zikiland bu, bu, bu.
Leo basi ile kama ni mode mtiaji hapo mnakula vako mbaya.
Sasa wamenyamaza. Hakuna mtu anaingilia, yani ndio cause commotion ati walimu wengine wakuja nini.
Finya.
Hiyo mode ndo manduru akaachiliwa kukimbia teke vijana kwa hawa watoto vichwa ngumu.
Lakini
Anaambia mtu hii sluta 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 sluta, mtu yeye asikia, anamkanyaga, anamtemea mate, alipiga mtu wenyewe ngoto. Hey, kumbe kulikuwa na mode fulani amemuona. So huyo mode tu anajua ana time kuangalia ule jamaa patience yake itaisha saa ngapi, ainue huyu mtoi. Arrrr, ngoto mtoi nguu. Kitu ya kwanza huyo mama alikimbia akakuja akamchukua vahende ni sluta, wacha ufai kupiga mtoto, nimekuwa nikikuobserve. Akachukua mtoi wakaingia, yani ilikuwa wakapigia baba mtoi, akatoka job akakuja kuchukua mtoi. Wakapigia makarao, wakapigia social.
Alipiga mtoi mweusi juu sasa akipiga mtoi mweusi ndio inakaa vibaya. Unajua hata afadhali apige mtoi nini mweupe mweupe, akipiga mtoi mweusi sasa ndio inakaa kuna ni racism.
Apige mtoi white. Ah, hii ni racism, unaona? But hata yeye anatoka Afghani. Okay, either way, ikakuwa kesi kubwa. So saa hii huyu jamaa kufanya tena kwa kazi ya yenye inahitaji patience hawezi.
Hawezi fanya kazi kwa
Hawezi fanya kwa old homes,
hiyo ndio disadvantage.
hawezi fanya kwa chuo, hawezi fanya kwa hizo machuo za kindergarten, daycare.
Aite mtoi wake kando akamwambia slow nini unashindwa kuniambia hapa mtoi amekugonga kagonge kafinye.
Hata we mfinyie. Ehe. Sikakuwa
Sasa si mtoi akaona ya nimepewa ruhusa na mzae, katoi kakuja kuleta ujinga. Manze huo mtoi alikafinya, alimuinua ile serious.
Alimuinua.
Kumuinua serious huyu mtoi akakimbia kwa akilia, maparu wake ni nini, huyu amenipiga.
Yeah.
Maparu wake wakakuja na huo kijana mpaka kwao. Huko kwao na, kidogo wanabisha mlango anapata mzae ako huko na madha. Ni nini? Tie, huyu mtoto amepiga mtoto wetu. Mtoto yeye anaseti budake. Ati ni ni mzae aliniambia ni mzae.
Yeah, Papa zote mate.
Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Mzee,
Yeah man.
unaonaje wewe venye umesomea both huku na mtaani?
Yeah, of course.
Okay. Unaonaje system ya
Vile umesema hivyo utafanya watu waniogope. Huyu jamaa amesoma.
si ndio? Wewe ni msomi, umefunzwa na mzungu. Eh?
Ni kusoma for survival.
Waambie uko na masters, PG, PD, PhD ngapi? Mbili?
Sitadanganya, mimi ni msomaji tu wa kusurvive. Yeah.
Kusoma ndio uweze
Kuinteract ama kujua, yeah.
kusonga. Okay. Poa pia.
Lakini nakumbuka kitu moja vile nilikuwa shule hapa place inaitwa Left wa Balda School. And then the first time nakumbuka huyu mwalimu akiniambia, aliniambia kitu and saa hiyo kitu imekuja to reality. Aliniambia hii chama ya nini ikiingia, ujue nyinyi wote mtarudishwa.
Mnabomburushwa. Alichapia live.
2012 mpaka wa leo nakumbuka aliniambiaga live.
Live.
Anaweza kuwa mmoja alikuwa razi ama alikuwa amechokeshwa na foreigners vile wanakuja kukuja.
Alikuwa amechoka na
Na ukijua hiyo time wako wamekuja wengi.
kuna watu from day one, hata kama amekuja wawili watatu walikuwa tu yani hiyo design.
Chini ya maji abambiki na hiyo nini.
Na watu hapana. Wanaweza kuchekesha venye nilikuwa nakwambia. Unakuja hapo unakula bahati dog. Nigga.
But
Akakupiga reali na ni hivyo ndio iko saa hii by the way.
lakini kitu funny ni eti hata kama mtu akupendi, kukuwa na hizo mistreatment ama kuna hizo design unaona ni kama anakuonea ama anakufundisha ujinga, yani yeye anafanya kazi yake vile inafaa.
Alikuwa anafanya biashara yake. Hiyo sasa ndio nilikuwa nasema Kwa pod zingine huko nyuma nimekuwa nikisema okay, ni difference kubwa sana kati ya huku na US. Watu wa US mtuambie hapo kwa comments. Huko unaweza chapa riale ama unaona tu jamaa ananichukia. Lakini huku ni ngumu sana kunotice mpaka yani uko ile extra extra ama aanze kufanya hii uto tu comments tu upuzi na unaweza fikiria, kwani huyu jamaa pia yeye ni mrazi. But kazi yake anafanya vizuri, anakuchekesha, ukimuuliza swali,
Ni pesa yake anakulipa vile rights, benefits zako zote anakupatia tu vile zinafaa.
ukimsalimia anasalimika. Yani anafanya kila kitu venye iko. Unaweza pata US nilikuwa naona hata mmoja ati anakulenga ati asalimiki juu wewe ni mweusi nini nini.
Live. Hizo okay, sijui kulingana na experience yangu hapa sijapatana na hizo nini. Wewe umepiga hapa hivi nini, umepatana na hizo experience tu kunao wakupendi.
Nimepata, kunao, kuna moja nilikuwa niko sure huyu jamaa alikuwa anatufunza history. So ukiingia kusoma lugha kuna uto tu courses before wajue mahali utaingia. So kulikuwa na dem moja anatoka Ethiopia. Eritrea. Huyo dem alikuwa anachukua Snapchat anaweka, yani tuko lesson katikati unasikia huko nyuma ting, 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 jamaa ameweka mavideo zao. Mmoja anamwambia, hey, hii wacha hii ama utoke. Anambia vile, anamwambia sitaki, sitoki, utadu. So siku fulani
Ngoja before tuendelee sana. Mimi nikiwa chuo hapa nakumbuka tenje tulikuwa tunapatiana zinawekwa huko mbele na lazima uziweke silent. Style huwezi unapewa tu tenje saa ya break na ukitoka break unairudisha.
Huwezi, aha, break. Huku kila mtu alikuwa na tenje kwa mfuko.
Uko na tenje kwa mfuko?
Tenje kwa mfuko wako ni muda tu anakuambia wekeni simu silent, ama kama uko na simu important unajua unaweza pigiwa, unaambia mode na utatoka. But sasa unapata huyo dem ameanza kuweka hata instead atumie earphones anaweka kwa speaker katikati ya lesson.
Okay, swali ingine. Wazungu ubehave hivyo kama sisi?
Hapana.
Kwa hivyo sisi tukipewa hiyo freedom kidogo tuna exaggerate.
Unapatiwa kidole unachukua mkono mzima.
Yani nachukua mkono mzima unaona I can do this na hakuna kitu mwalimu atanifanya, huyu mwalimu ni fala.
Ai, jamaa, hakuna kitu utanifanya. Huu ni dwanzi.
Wazungu hawafanyi hivyo.
Ye mtaani yetu ningekuwa nimekupigwa bare, lakini we ni mnyonge. Unanipata? So kama we ni mnyonge nitakushow nani ndo kusema hapa. So venye ulikuwa unasema hivyo, venye unasema nyinyi mnapatiwa, mnaambiwa mkiingia lesson mnaacha tenje pale mbele, mnakaa after lesson unatoka na tenje yako.
Okay. Mostly class nilikuwa mostly kwa sababu tulikuwa bado tunajifunza language. Ilikuwa majority ni foreigner. Si majority, kila mtu ni foreigner, tumetoka nchi tu tofauti.
Kila si mnajifunza language.
So kuna vile tabia za foreigners ziko tu the same.
Ni same kila mahali.
Ndio maana tulikuwa tunapatiwa hizo nini, si tunawekwa kando, unajua kama tunapatiana hizo masimu.
Mnawekwa kando. Na mnapatiwa hizo rules. Ndio msianze kwenyu hamjatumia internet wifi. Wifi ni shida, mnatumia bundles. So ukipata tu mahali kuna wifi uko kwa simu 24/7.
Okay, hiyo time smartphone zilikuwa, smartphone zilikuwa, lakini sio kama saa hii. Smartphone za hiyo siku zikuwa ni smartphone ni tunakumbuka hiyo ndio time my iPhone, kulikuwa na iPhone 3, iPhone 4 ndio ilikuwa imetoka.
Simu yeah, ndio zimeanza kutokea.
Unanipata? iPhone 4 sasa ndio ilikuwa imetoka. Ni kakubwa kidogo kuliko hii, but si kila mtu angeweza kuiafford.
Nikiwa mtaani nilikuwa na 4S, 3S.
So simu zilikuwa ni zile ma Sony Ericsson, ma Samsung, tule tu smartphone, lakini hatuna nini kama saa hii, alafu hakuna ma app mingi kama saa hii unaweza enda TikTok, unaenda Snapchat.
Nokia. So simu yako uliingia nayo ya kwanza huku ilikuwa simu gani? Ama simu ulinunua huku ya kwanza?
Mimi huku sikuingia na simu yoyote.
Simu yenye yako ya kwanza ilikuwa?
Nilipata ka Samsung kingine kanatoshana hivi, tulipeagwa present kut.
Okay.
Nilibuy so 5 I think.
Ilikuwa na internet Waptrick.
Ka flap hivi.
Checking hapo
Hata sikuwa nikinini, yani nilikuwa tu nikina manage kuingia tu nako Facebook.
ma MP3.
Juu hiyo time kitu ilikuwa popular ni Facebook. Hata Instagram sidhani ilikuwa imetokea hivyo, ilikuwa hivyo popular.
Kuscroll. Kuscroll na ako kasimu. Enyewe watoi wetu hataelewa mahali tumetoka.
Technology unajua tu imeshoot kuanzia, naweza sema nini, unajua nikikuja huku ndio watu walikuwa wakitoka kwa hizi ma TV ziko na matako, sasa ndio wanaenda kwa hizi ma flat screen.
Imeshoot. Maflat. Mambogi genje. So turudi kwa huyu dem, tuko class. Sasa sijui aliambiaje mode akachukua simu akatemea mode mate. Ai.
Akatemea mode mate.
Mode alirudingi, yani nilisikia tu pa!
Alimpiga bare.
Alimuinua yani.
Mmoja alikuwa mwanaume.
Mwanaume.
Jamaa dem, oh, ni dem.
Mwanaume. Alafu unaona venye huyo mode alikuwa amepanic, alimpiga ra nikando akaamka.
Mode akastuka, eh.
Unajua, Akaamka kutoka yani ile hasira, akasema, "Fuck, nimefanya nini?
Nimefuck up, eh.
Nimefanya nini? Nimefanya nini?" So akatoka tu, akaambia, akatoka hata daro, akachukua vitabu zake tu akatoka. After dakika 10, 15, principal Akakuja.
Akakuja. Mode alienda akajistaki.
Mode alienda direct akasema, "Nimeinua mtoto wenyewe huko, tumeni ambulance."
Amenitemea mate.
So huyo dem alikuwa ametoka pia yeye, ameenda kwa mode fulani. So venye wakakuja wakatuliza venye kuliendelea, nikaambia nilinua tu mkono, kaambia huyo dem ako na ufala. Anaeka ngoma katikati ya lesson akiambiwa asikii, ana tu distract, alafu at the end of the day simu ikachukuliwa, ni rules, akatemea na mate.
Anatu distract, eh.
Hata mi angenitemea mate, that was the reaction ningefanya. Hata mi ningemuinua. Hata kona bahati amepigwa bare, mi ningem left.
Sasa kuna Mswidi aliulizwa kama witness.
Sasa Mswidi wapi na si wote tunasoma lugha?
Ah, kama ni nyinyi wote lugha hiyo ni sawa.
Sasa si wote sisi wote ni maanimals.
Mngekuwa hiyo, mngekuwa against hiyo nini, eh.
So
Mungekuwa tu against hiyo behavior ya nani.
Exactly. So kulikuwa tu na tudem tuwili wenye walikuwa mabeshte zake ndo walikuwa wanabonga, lakini wengine class ilisema hapana, huyo mode akona all right ya kumkula bare.
Ya kufanya hivyo.
So huyo mode hakufanyiwa kitu, hiyo ndio uzuri.
Hakufanyiwa kitu kwa sababu nafikiria principal alikuwa akicheza on the safe side. Kukuwe na witness ako against, unanipata?
Exactly. Kusikuwe ati na mtu inaweza mchomea kama principal.
Inaweza mchomea,
Ulichukua action gani? Juu huku nilinotice kama kitu imefanyika, hakuna mtu anakujia direct, anaendea mdela kwanza. Ambia, hey, nimesikia kuna hii na hii na hii na hii inafanyika huko kwako, chunguza.
Sasa alafu jue Waswidi wajui kudanganya, na nafikiria vile alimpiga bare akafeel, ah, damn, nimepiga blunder, akaenda tu straight kwa principal akamwambia, manzee, of course I'm fucked up.
Alienda tu straight, hakujaribu kukanyagia. Who never fucked up put hands in the air. No hands.
Akamwambia, of course I fucked up.
Ni noma. So
Kamuuliza vahende vahende manzee, vile nipige mtu kofi.
we acha hata si hiyo, kuna daycare. Jamaa fulani tulikuwa nafanya naye Mama KD. Alikuwa anafanya kwa daycare. Na hiyo time ulikuwa unajua msee anafanya daycare, unasikia. Hiyo ilikuwa 2017, job yangu ya kwanza. Unasikia huyu jamaa anafanya daycare, unamuuliza, "Shit, unaacha hiyo kazi unakuja kuflip burgers?"
Mzungu.
Hapana, Mwafgani.
Mzungu.
Unakuja kuflip burgers. Anaambia yeye, hii hawa watoto vichwa ngumu. Anaambia mtu hii, "Sluta, sluta, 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 sluta." Mtu yeye asikia, anamkanyaga, anamtemea mate, alipiga mtu wenyewe ngoto. Hey, kumbe kulikuwa na mode fulani amemuona. So huyo mode tu anajua, ana time kuangalia ule jamaa patience yake itaisha saa ngapi, ainue huyu mtoi. Arrrr, ngoto mtoi kitu ya kwanza huyu mama alikimbia akakuja akamchukua, "Vahende ni sluta, wacha, hufai kupiga mtoto, nimekuwa nikikuobserve." Akachukua mtoi wakaingia, yani ilikuwa wakapigia baba mtoi, akatoka job akakuja kuchukua mtoi. Wakapigia makarao, wakapigia social.
Alipiga mtoi mweusi juu sasa akipiga mtoi mweusi ndio inakaa vibaya. Unajua hata afadhali apige mtoi nini mweupe mweupe, akipiga mtoi mweusi sasa ndio inakaa kuna ni racism.
Apige mtoi white. Ah, hii ni racism, unaona? But hata yeye anatoka Afghani. Okay, either way, ikakuwa kesi kubwa. So saa hii huyu jamaa kufanya tena kwa kazi ya yenye inahitaji patience hawezi.
Hawezi fanya kazi kwa
Hawezi fanya kwa old homes,
hiyo ndio disadvantage.
hawezi fanya kwa chuo, hawezi fanya kwa hizo machuo za kindergarten, daycare, hawezi fanya wapi tena. Kuna vitu mingi hawezi fanya mpaka hiyo kitu itoke kwa system. Sijui inachukuanga miaka ngapi ndio at least tuweze kuapply tena hiyo kazi, miaka 5, miaka 10, I don't know. But so unapata wewe umepigiwa simu, unaambiwa mjuna yako ameanikwa bare,
Unaenda umejaa ngori.
unaenda unajangori, unadu nini?
Unatoa hiyo kofia kwanza kama mbavu. Na ni mbaya.
Ni mbaya.
Umejaa ngori.
Kuna nani wanapiga nyang'anya wa mai?
But hiyo riba hiyo riba, ngoja, hiyo riba umenikumbusha best yangu fulani alinipigia kastori tukiwa mboka.
Ungedu nini? Si kama
Mtoi wake saa zote anakuja, "Papa, hanslog me, hanslog me," akicheki manzi mtoi wake amegongwa na katoi tu kadogo akicheza saa zote. Ah, ilibidi akuja aite mtoi wake kando akamwambia, "Slog nini unashindwa kuniambia hapa mtoi amekugonga, kagonge."
Hata we mfinyie.
Kafinye.
Sikakuwa
Sasa si mtoi akona ya nimepewa ruhusa na mzae, katoi kakuja kuleta ujinga manzi huo mtoi alikafinya, alimuinua ile serious, kumuinua serious huyu mtoi akakimbia kwao akilia, maparu wake ni nini, huu amenipiga.
alimuinua.
Maparu wake wakakuja na huo kijana mpaka kwao. Huko kwao na kidogo wanabisha mlango, anapata mzae ako huko na madha ni nini, ati huyu mtoto amepiga mtoto wetu. Mtoi anaseti budake ati ni mzae aliniambia ni mzae.
Yeah, papa zote me.
Za vita tena ya wazazi.
Yeah, baba ya wazazi.
Unaambia mtoto
Unaambia mtoto wako anapiga mtoto wangu kila siku, anakuja akilia.
sasa ikabidi mokoro aingilie, "Ah, hapana hapana, mzae wake haelewi Kiswahili vizuri, so kulikuwa na misunderstanding."
Inaitwa the nigger card.
But at least alisolve hiyo shida in another way, kwa sababu aliambia huyo mtoi, "Gonga huo mtoto, hii shida msolve nyinyi wenyewe kwa wenyewe, usikuje ukiniingiza mabiashara zingine sijui nini."
Imeisha. Yeah. Isikuwe ati ni vita. Ama next time tunaenda si wawili, mi napigana na baba yake, wewe unachukua mtoi.
So mimi yani I hope sitajipata kwa hiyo situation kwa sababu sijui vile nitasolve.
Ni noma venye utareact.
Kitu ya kwanza mimi ni mpatient. Yani before ifike
Utasikiza kwanza reason mulifika aje hadi ukampiga. Okay.
Na ninaelewa watu hiyo wanaweza kuwa hectic, but at the same time yani hata sijui vile naweza react, sijui kwa sababu
Okay, wacha hiyo, angalia hii. Ikifika kwa hii situation ungereact aje? Hii ni watoi wameenda chuo, mamode wamefanya inaitangwa routine, yani random check, wakapata watoi na matenje. Alafu hii ndio kenye wanafanya kwa parade. Uchekia watoi kwa background, watu wakubwa, hii tuseme ni high school.
Ni madem, ni madem.
Hii ni high school.
Ninafikiria mamode wetu sijui ya urizonaji, kwa sababu kitu ya kwanza hizo tenje ni ganji, unajua hizo tenje sio bure, and ninafikiria since shule ni boarding, at least watu wanafaa wakuwe na ruhusa. Boarding schools wanakuwaga wako shule for how long?
Miezi 3.
Miezi 3. Na sahii
Ama miezi moja na nusu wanaenda home wiki moja wanarudi tena.
okay, sahii technology imechange na mambo imechange. At least hiyo simu zimerahisisha way of communication, kwa sababu at least once in a week ama weekend, si saa zote ati mtoto anakula vitabu vitabu, hizo vitabu hata si ati ako guarantee kupata kazi na hii nini.
Itamsaidia.
Sahii kuna njia mingi sana za kuomoka. Kuna hiyo nina feel ilikuwa tu si necessary kuvunja vunja hizo simu,
Uko sure? Watu hii watasoma saa ngapi?
sio necessary. Si wangechukua tu hizo simu, eh?
Wazisunde.
Hizo simu wawapatiage weekend
Okay. Instead ya kuvunja vunja.
instead ya kuvunja vunja, wapatie weekend for some hours, alafu zichukueni tena, unajua,
Sasa wewe kama mzazi ungereact aje kwa hii scenario? Umenunulia mtoi wako iPhone 17 Pro Max.
kwa sababu at the same time weekend ninataka hata kuongea na mtoi wangu nisikie vile wanaendelea, unajua.
Ameamua kwenda nayo chuo. Boarding school ya haifanyi hivyo kazi. Ya mtaani.
Hiyo bado tuko nyuma.
But
Mamode pia ni wa kitambo, wana nini kama old school, wote walireason hivyo.
makondo kama hao venye wanavunja vunja, ukiona kwanza huyu mwenye ameshikilia nyundo anavunja huyo, sasa ndio unajua huyu ndio mode mtiaji.
Hata afadhali wangewarusha hizo tenje kuliko kuzivunja vunja, ama unaona mtu ako na tenje kali kuliko tenje yako, hiyo ikuwa necessary.
Ungefanya nini wewe kwa hiyo scenario?
Mimi hiyo singe support kuvunja vunja tenje. There is always a way ya kusolve.
Unge claim wakukanje?
Sasa hizi ndio zile vitu unapata watoi inafanya mpaka watoi wanachoma machuo, kwa sababu hawa ni adults, hivyo ndio wanaweza reason. Sasa watoi wakichoma shule pia watoi ni watoi, hivyo ndio wanaweza reason. Kama adults wana reason hivi, una expect watoi wa reason aje?
Ni noma.
Huwezi vunjia mtu simu kwa sababu ya nini? Chukueni, kaeni nazo weekend, wapatieni for some hours, then take them back.
Nakumbuka chuo wenyewe umesema hiyo vitu zenye vitu venye wanadundo inafanya watu hii watake kuchoma chuo. Nakumbuka chuo yenye ilikuwa across yetu walikuwa na canteen. Si chuo yetu haina canteen.
Mnadishi githeri Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, mchele Wednesday na Sunday. So watupatie tu canteen. Si tumechoka kula hizi githeri, lakini mi nilikuwa nimetafuta njia kwa fence, so mi nilikuwa ninakula special diet, but pia hiyo ilikuwa risk. Ukipatikana na mode kwa supermarket huko kwa laini, mtu ako nyuma yako ni mode wako wa mao, na yeye anajua ni saa tu unafaa kuwa chuo, ni boarding school. Wewe uko chuo umevaa sweta inside out, trao ni ya chuo, mtu anaona tu ni ya chuo na ka sport shoes, umeingia tu chini ya maji, umeingia supa, umeshikia kuku yako chapo kama mbao, ndo ingie chuo zikinde. But ikafika point watu wakaanza tuchome chuo ndo mamode wa react ndo tupatiwe canteen.
Unaona vile watu wana reason.
So unaona sasa inaweza fika watu wamechoma wamevunja masimu zetu.
So, Kitu ya kwanza, simu ni gadget moja ya muhimu saa hii.
Sana.
Saa hii, kwa sababu in case you need anything, like the first thing you need is to use your phone.
Sana.
Piga simu, labda unataka kausaidizi 100, 200 at least, kwa sababu at the end of the day what matters ni vile mtu ana perform. Kama mtu ana perform vizuri, there is always a way out.
Bas. Na kama haperform?
Hata kama ana perform, huwezi lazimisha mtu ku perform. Kama mtu ashiki, ashiki.
Na unakubaliana na corporal punishment chuo?
Hata kama mtu ni Corporal punishment ndio gani hiyo?
Ndio kuvurugwa. Tuseme umekuja late unavurugwa, eh.
Kunyoroshwa.
Lala chini. Pa, kula zako 10.
Kuna vile pia ilikuwa ikisaidia, kwa sababu kama hapa mtoi wangu shule mtaani alikuwa akiingiaga 6. Hapa wanaanza saa 2, saa 3, lakini saa zingine bado anachelewa, but of late nimeona improvement kwake kwa sababu 100% ako shule and that is all I want to see.
Inafaa hivyo. Inafaa hivyo.
Ako tu ako shule.
Inaonekana sahii ameanza ku maybe ameanza kuona the fun side of it na akakubali terms za hivi ndo iko.
Ameanza kumature.
Hakuna kitu anaweza do. Na hiyo ndo kitu ya maana, kuji accept kwanza na kuaccept situation venye iko. Juu watu huenda po umeanza kujifikiria mavitu mingi na at the end of the day si kitu unaweza inaitwa aje, unaweza affect, si kitu unaweza change, si kitu unaweza hiyo jina inakuja na Kiswidi. Si kitu, ni kitu tu unafaa tu kukubali terms and conditions applies na usonge nayo. So mi hii reaction nilikuwa nafikiria hii ingekuwa Sweden. Kwanza sahii Sweden unajua wameanza, kuna mashule zingine ziko na watu hii wanapatiwa bags. Nikipata hiyo video, sijui nitatafuta hiyo video nione kama naweza iweka.
Watu wanapewa bags za
Kuna bags fulani ziko na zip juu. Unaweka simu ndani, unafunga hiyo zip, alafu unaiblipa kwa chuma fulani. Hiyo chuma ni magnetic, ina lock. Huu simu unaenda nayo daro, lakini uko nayo kwa hiyo bag kila saa. Alafu ikifika after lesson ndo unaenda ina unlock, ndo unaweza kutumia simu.
Teknolojia. Technology.
So na mode ukipatikana na simu kwa class, kuna hizo activities watu hii udu. Ka chuo yenye tulikuwa tunaenda, kuna hizo activities tulikuwa tunafanya ka kwenda London, tulikuwa tunapelekwa London, tulikuwa tunapelekwa London, tulikuwa tunapelekwa skiing every year, chuo inakanja.
Ulienda London? London ulienda kufanya nini? Kwa hivyo ni mtu umefly.
London tulienda wiki moja, chuo ilikuwa inakanja, tulikuwa tunaenda kusoma English, juu shule yetu ilikuwa international school.
Ulisoma kwa international school?
Yeah. So ilikuwa inaitwa IT College of Sweden. English IT College of Sweden. So kila kitu ilikuwa inafunzwa in English apart from Swedish.
In English.
Of which ilikuwa poa juu ilinisaidia kuweza kucatch up instead ya kuanza kusomea kila kitu in Swedish. Nianze kufogodha lugha nini, sikuwa na rada, lakini nilikuwa naingia huko mabetigi, yani zilikuwa top top. Juu vitu wanasoma ni kitu nilikuwa already najua.
Zilikuwa fiti.
So tukaenda London wiki moja, chuo yenye wana collaborate. So tukakaa huko, tulikuwa tunaingia lessons kufunzwa English. Lessons kutoka 7 to 12. Tulikuwa pata tunaingia kesho yake daro 7 tuko hangover.
Umepiga maji usiku mzima.
Usiku mzima. Usiku mzima kuna watu wa huko pia wanataka kuhang na sisi.
Access ya pombe kwani ikoaje?
Sasa si kulikuwa na wase wenye wamefikisha miaka. Kuna watu wa huko wenye wanajuana na makazin zao nini.
Brito.
Yeah.
Brito, kubuy alcohol unahitaji kuwa miaka ngapi?
18, I guess.
Juu 18.
Si wanauza pia kwa hizi mashops kama mtaani, si ati ni Systembolaget, wanauza kwa super.
Wanauza kwa super? Hiyo ndo advantage ya Sweden, lakini hiyo ndo advantage ya Sweden kwa sababu hapa Sweden lazima ukuwe 21 ama 20 ndo ubuy pombe.
20. 20.
20. Na ni kwa system.
But kwa mabaa, baa na maklabu ni 18.
Ni 18.
Lakini ya kununua takeaway ni 20.
Bar na club kwa sababu unajua utakunywa, unajua sio same na kukunywa za system ni cheap.
Sana. Home. Ni cheap na ni uncontrolled. Juu ukinunua mzinga mbili uende ukunywe yote mbili, hakuna mtu atakusimamisha. Lakini kwa baa wako na right ya kukupima waone huyu jamaa ako maji na akatae kukuuzia.
Mzee, sijui ama nishapiga hiyo story hapa kwa pod kwa sababu
Yenye ulisimamishwa kutoka kwa bukla
kusimamishwa kutoka kwa bukla aje?
au walisema uko maji lakini
Kuna riba tuliendaga kwa bukla fulani, si bukla, kabaa kalokol, yani pahali tao. Mabesti wangu walikuwa wameshaenda hapo mbele yangu. Kanipigia tenje, nikaenda hapo baadaye. Nikaitisha kijamo. Kuitisha kijamo, hao walikuwa wakiitisha ya pili. Sasa mimi nikamaliza hiyo jamo. Kwenda kuitisha ya pili, tulikataa kuuziwa.
Ati juu mko maji. Ama.
Walitucheki, tulikuwa tunakaa ma teenagers. So walitugeuzia, nyinyi hamwezi kunywa zaidi ya hapo.
Hamwezi kunywa zaidi ya hii, mtaenda mkikojoa.
Kenya, do they care?
We leta pesa.
Pesa yako.
Ubleki utupu hapo nje na story isonge.
Pesa yako ndo inaongea. So kuna sheria zingine hapa zinasaidia.
Alafu wacha hata hiyo. Kenya unapata mkubwa wa mwenye anasimamia Kamotho, ama si Kamotho, Mututho. Anakuja anasema more than 50% of alcohol ni imbo.
More than 50%.
More than 50%. Hadi wametengeneza app.
Lakini hizo ni hizi mamzinga.
Hadi wametengeneza app. Yeah? Hiyo app ukiscan ndio inakuonyesha kama ni legit ama si legit. Imagine tuko na ama mtaani wako na KEBS. Hiyo kazi hakufai kuwa na app ati mtu anascan ndio ajue kama hii ni imbo ama fake.
Basi ukienda mtaani ndo kunywe tu Tusker, Pilsner, hizo ni original. Hizo bado hazijapata photocopy.
Beer. Ati unaenda unaingia club ati unachafulia watu Black John Mtembezi, unaletewa maji mzee na mavitu zimechanganywa huko ndani kwa sababu huwezi jua.
Mzinga. Nasikia uletea mtu moja oriji, moja fake.
Alafu next inakuwa imbo. After zako zimeshika.
Sasa ukishapiga hiyo oriji hautaweza
After zimeshika huwezi weza kushikanisha hiyo ingine. Unashangaa hii hangover imetoka wapi?
alafu umeuziwa miti 8.
Imagine.
Bob 8 safi.
Tao 8. Hiyo ni so 8. So 8 hiyo ni mzinga ngapi? Lakini tume digress hapo, tumetoka chuo tukaingia kwa mzinga, turudi kwa chuo.
Sasa tusharuka, lakini endelea. Nini imefanya tuingie kwa story za nini?
Za drink.
Ni vile ulikuwa London.
Na yeye ni vile tulikuwa London, access ya tei, nini venye ilikuwa ya.
Nikakuuliza access ya tei na miaka juu hapo huwezi uziwe tei ukiwa mdogo.
So unaona kama chuo yetu kulikuwa na hizo vitu, ukifanya ukipatiwa unapatiwa tu points zinatolewa. So unapata ukifika hiyo siku ya kwenda tuseme London, wewe huendi London. Ikifika hizo ni siku za kwenda skiing, wewe unabaki chuo. So either ucall in sick ama uende chuo, kuna mmoja atakuwa chuo. Ameshajua ni wangapi watabaki chuo, ushaandikiwa kazi ya kufanya ukiwa chuo.
Okay.
Soma. So unapata vitu kama hizo ndo zina instead ya kupiga watu hii. So unapata msee.
Hivyo ndio wanapunish mtu.
Sasa hivyo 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 ndo wanapunish mtu. Juu kupiga, nakumbuka kuna mode fulani alinipiganga bare, sitaimsahau.
Hapa ama mtaani.
Hapa napigwa aje. Hapa si ningekuwa milionea sahi. Mtaani. Alinipiganga bare na akanipiga pipe hapa. Alinipiga pu! Usiniangalie hivyo. Bunsen bana ya mgongo nga. Ai, nilisimama. Unataka kupigana na mwalimu? Unataka kupigana na mwalimu? Na nilitoka tu nikaenda. Nikaishia daro, akanikujia daro. Nikamwambia mi haunipigi tena.
Ungemkata.
Nikamwambia mi haunipigi tena.
Maji yakimwagika hayazoleki.
Nikamwambia
Ungempiga left hapo.
mimi hunipigi tena. Kuna mwingine pia wase walikuwa na save food form 4 fulani, alikuwa amesave, ameishia, ilikuwa siku ya mkate, siku ya mkate sana sana ni kiboflo. So msee husikii njaa ikifika lunch time.
So msee ameenda ameserve githeri yake, amesema hii githeri nitaisave nikule jioni na mbese. Imefika time ya inspection tu, random inspection, mamode walikuwa wanadu hizo vitu. Kusaka matenje, manini. So tumeingia dom. Pata box yake, jamaa amekunja manguo fiti, ameweka githeri katikati tu, yani balance. Huyo mmoja alikuja akaigezwa, akaigeuza na kiboko. So githeri imemwagikia manguo.
Ujinga ingine ya mamode ya.
Huyo mtu alipitanga na yeye. Sitawahi sahau hiyo siku. Alimkulanga yani unajua ile
Student.
Alipitanga naye na vitanda karibu sita. Du, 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 akamweka chini ni mang'aa. Ng'aa, unasikia tu zikilando. Bu, bu, bu.
Leo basi ule kama ni mode mtiaji hapo mnakula vako mbaya.
Sasa wamenyamaza. Hakuna mtu anaingilia, yani ndio siku cause commotion ati walimu wengine wakuja nini.
Finya.
Hiyo mode ndo manduru akaachiliwa kukimbia teke vijana kwa dom sasa sikuchachisha.
Lakini
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Ochikiri. Ochikiri. Kesho yake parade. Mjamaa amedunga madigaga kama bibi ya Ruto de. Na amefunika ma black eye.
Amenyoroshwa mbaya.
Amekulwa viding. Hiyo ndo kitu siwezi taka kuwa mode.
Lakini
Siwezi kuwa mode pia.
niko very sure alitulia after that, ilibidi ajicontrol vile ana nini, ana behave mbele yao mastude kama wanaweza mnyorosha. Ilikuwa ni warning.
Siwezi kuwa mode.
Huyu student hakufukuzwa, aliexpeliwa ma suspension.
Alifukuzwa. Alijitoa expel. Hiyo si unaenda kuenda. Alikuwa form 4. So alifanya mtihani yake akiwa day scholar.
Ni sawa tu, lakini expenses zinaendeaga tu wazazi.
Kuna sasa hiyo ndo noma ingine, uanze kutafuta chuo kama ni second term unaanza kutafutana na machuo na manini manini.
Expenses zinaendeaga wazazi, hiyo ndo blunder.
Kuna mwingine pia TP. TP ametupata tukitembea tembea huu.
TP ni kuna watu
Teaching practice. Mzee ametoka
shule college.
kule ama uni amekuja kutufunza. Alafu anajua sasa ati atakuja atutese. Alijua ajui. Aliingianga.
Sasa alikuja na attitude zile
Kumbe wasee daro washabanja, huyu mode ni mtiaji. Alafu kulikuwa na mavitabu zinaitwa marolex, tumezifunga.
walimsoma tu.
Ma form 4 akimada, so instead watupe vitabu zao, tunazichukua. Unaziroll, alafu unazifunga na tape. Alafu unaziweka tu kwa desk. Hiyo itakuwa tu yani ile siku ya ambush. So si mode ameingia, mjamaa amezima stima, cha marolex kuanza kutu.
Na yeah.
Ra, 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 ra.
Kwani ilikuwa ni usiku?
Ilikuwa ni preps, si ni boarding. So ye ako preps, preps ilikuwa 7 to 9. So mwenye teacher on duty anakaa hadi 9, anapelekwa chuo na school van.
Lakini sasa hiyo ngori inaenda na kila mtu daro mzima.
Daro mzima, daro mzima tulienda na ngori, tulilima.
Kuliko kumpiga na hizo nini. Lakini najua mnaweza mada mtu tu virahisi.
Tulilima wiki mzima. Tuweza hiyo ndio upuzi ilikuanga. Form 1 akiingia, form 1 unaingia form 4. Ra! Unapata kirolex moja imepita na yeye. Yani hiyo ndo vitu nilinotice, vitu mingi sana.
Mnaweza mada mtu kimchezo mchezo.
Vitu mingi sana nilikuja unakaa hivi sahii ukiwa at least mbigi uko like shit.
Unaona ni riski. Ulipiga blanda zingine we.
Siku fulani tumehepa, tumeenda Dunda. Tumerudi kutoka Dunda, Mariamu imetupita. Lakini ilikuwa imechrome. So niko sure huyu jamaa hajasimama juu.
Nimeshona. Hakuna space.
Tukirudi ama hao wakirudi naona tule tumataa, nikaambia wase ile ni Mariamu. Ikibreak ni mguu po. Yani tulianza kusikia ki kitu. Na wakashuka, simameni hapo. Ama tuachilie umbo. Ah, we achilie umbo.
Kila mtu ondokea.
Kijiko kuvuka hivyo highway, unajua ni 4 asubuhi.
Lakini ninafikiria ifaagi tukiona polisi ati tunakimbia.
Niende jambazi, seti niende jambazi ama niende polisi.
Unajua sio fiti ati hizo siku zinafaa ziishe Kenya. Ati ukiona polisi unahepa. Ukiona polisi hufai uhepe.
So imagine hiyo scenario wangekuwa na umbwa.
He is there to protect you, not to harm you.
Hiyo ni shida. Wangepiga risasi, hiyo ni shida. Ningeshikwa. Huu unajulikana unafaa kuwa chuo sahii umelala, unashikwa aje ukiwa nje saa 10 asubuhi?
But nafikiria anyway ni sawa.
Ni risky. So hiyo stori za machuo, wazee waache kupiga watoto wenyewe. Mi nikirudi mtaani nipeleke mtoto wangu chuo nisikie ameguzwa,
Hiyo kuvunja.
Mi na huyo mode live.
Lakini kuna ngori ingine bado nilikuwa nimeonaga nani aliingililiaga. Kuna huu lawyer anaitwa nani? Ule anaongeaga akimwaga mate. There is this famous lawyer that used to be a teacher.
Okay.
Danson sijui nani.
Danson, Dustin, Dunstin. Ah, okay, anavaa miwani akitoa kila saa ama?
Unamna akiongeaga anaongea ni kaa kimate anakaa kuongea yani hii nini, wazazi wanafaa wasue hiyo nini, kwa sababu hizo simu zimenunuliwa na pesa.
Okay.
It was not necessary.
Si bure.
Kulikuwa na njia ingine ya kusolve hii shida.
Waite mzazi, huyu mtoto wako tumemwambia juu ya simu, next time tukipata hii simu tunavunja.
Peleka hiyo ngori kotini, shule ilipe.
Ingekuwa hivyo, hata mi ndo nasema nikileta mtu hii chuo mtaani ati abitikwe. Ah, hata napewa walimu tu uone.
I wonder kwani hawa walimu wao reason the same?
Naambia ni aje mtoto wangu.
Vunja vunja hizo simu.
Hata si hivyo, ni kama huwa nasema nini, kuna siku fulani nilikuwa kwa primary, mamode tu aliamua hawa watoto hawapiti, so hii kutoka saa 8 hadi saa 10 hakuna kitu ingine tutafanya, tutawalalisha wote class 8 green, blue na yellow, tuanze kuwanyorosha ati juu hatupiti, we are being lazy.
Hakuna ule ako tu unajua. Kwa nini? Hampiti exam.
Ati sasa hiyo ndio itafanya, alafu sasa ndio hiyo ndio itafanya ati hata unajua tukipita KCPE nadhani wanalipwa tu bonus fulani. Ilikuwa hiyo time sasa ati mwisho mwisho ndio to pull up our socks. Maumbwa hawa walimu wote wenye walitukanja ufala ni madogi, hata nimejam, hata nimejam,
Lakini hiyo mentality haijachange sahi. Sahi ni ile nini, I know my rights.
nimejam,
Bado walimu waogopi I know my rights.
nimejam.
Unajua vitu zilidini.
Sasa ndo nasema sahii tu ni wazazi Gen Z, wazazi young.
I know my rights.
Ah, mi unipigie mtoto na kuja kudeal na wewe. Mlike, msubscribe na mshare, nimejam.